Bwana, karibu sana popote pale ulipo, ikiwa ni mara nyingine tena na wasaa mwingine tena tunaungana katika taarifa zetu mbalimbali. Kama kawaida tumekuwa tukipeana taarifa hizi, na ikumbukwe hii leo ni mchezo wa Simba dhidi ya Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar wakiwa ndo wenyeji wa pambano hili, wakiwaalika wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kuelekea kwenye mechi hii ya hii leo, Mtibwa Sugar dhidi ya Simba, Mbelgiji Sven Vandenbroeck ambaye ni kocha mkuu wa Simba ametoa kauli ya kishujaa kwa mashabiki na viongozi wa klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni mara baada ya kutoka kupigwa kichapo cha goli 1-0 mbele ya maafande wa JKT Tanzania kunako dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Mara baada ya hapo aliitwa na uongozi na kuulizwa kuhusiana na kulegalega kwa kikosi hicho kwa siku za hivi karibuni. Sven anakumbuka kumbukumbu yake nzuri ya kupoteza mchezo wake uliopita katika uwanja wa Uhuru wa kuchapwa bao 1-0 na JKT Tanzania, na amesema kuwa hii leo hatakuwa na sababu ya kutaja zaidi ya ushindi wa timu yake. Na mnukuu hapa, anasema hakuna sababu, iwe hali ya mvua, iwe hali ya uwanja, jua na waamuzi wa mchezo huo. Hii leo hakuna sababu nyingine yoyote ya kutokupata ushindi. Ni ushindi peke yake ndio unaohitajika pia, na tuna kazi ya kuhakikisha kwamba tunafanikisha hilo.
Everyone knows that we had a negative result 2 days ago.
Kila mtu anajua kwamba tulipata matokeo yasiyoridhisha katika mchezo uliopita.
It's a day so focus is on mental recovery.
Tumesafiri kuja hapa na maandalizi yetu yamezama zaidi katika kuandaa wachezaji wetu kwa utimamu wa akili na mwili.
So players, they feel good again, they feel confident again, so they put a lot of time in talking one by one, individual, sometimes with two, sometimes with three.
Tunawajaza wachezaji wetu hali ya kujiamini kwa kuzungumza nao mmoja mmoja au wawili, hata watatu watatu.
We try to install confidence in front on the pitch by playing.
Kwa hiyo tunapambana kurejesha hali ya kujiamini uwanjani wakati tunacheza.
That's our preparation.
Kiujumla maandalizi yapo vizuri.
Of course,
Wachezaji wanakaa na kulala mahala pazuri.
there is no new things.
Tunamweka kila mmoja katika hali ya ushindani.
That's not now to talk about.
Siwezi kuzungumzia mabadiliko kikosini, ila mabadiliko ninayaona ni ya kucheza uwanja tofauti katika mji tofauti.
That's I don't think change, maybe nothing will change. The only thing that changes is that we play on a different pitch in another city.
Mashabiki wa Simba nao hawapo nyuma. Hapa wanaeleza kuhusu kile wanachokitarajia katika mchezo huo.
Kuja kwa ajili ya kutafuta pointi tatu. Tunajua kweli Mtibwa ni timu nzuri, lakini hata sisi pia tumejipanga kwa ajili ya pointi tatu. Tunajua last time tumepoteza, lakini mara hii hatutakubali kushindwa. Kwa kweli Morogoro tunahitaji pointi hizi tatu. Naomba wanachama wote waliopo Morogoro, tuko hapa kwa ajili ya kutafuta pointi hizi tatu. Tusikae tunalalamika tu, sijui kocha, sijui wachezaji wanafanya nini, lakini tunachohitaji sisi ni kushikana ili kuboresha timu yetu. Tunafanyaje? Kukaa tunalalamika haisaidii.
Nayo Mtibwa Sugar, timu kutoka Turiani kunako mashamba ya miwa, mashabiki wake wanasema wana imani ya kupata ushindi katika mchezo huo dhidi ya Simba.
Tuko nyumbani kwa sapoti vijana wetu Mtibwa Sugar, na tuambie tu Simba Sport Club kwamba hapa lazima wakae. Matokeo chanya lazima tuyapate kwa sababu Simba sisi tunamuelewa vizuri na tunazijua tekniki zake. Kwa hiyo atakaa tu nyumbani.
Dakika 90 ndizo zitakazoamua matokeo ya timu hizi zote mbili ambazo zimetoka kupoteza mechi zao wenyeji. Mtibwa Sugar wakitoka kufungwa bao 1-0 na Lipuli FC, huku Simba ikipata kipigo cha bao 1-0 kutoka kwa JKT Tanzania. Nani ataamka? Tungoje dakika 90.
Kwenye jumla ya michezo 10 ambao timu hii kwenye jumla ya michezo 10 ambayo kocha huyu amekaa benchi akiwa kocha mkuu wa Simba baada ya kupokea mikoba ya Patrick Aussems, ameweza kushinda michezo 8 na amepoteza mchezo mmoja, ametoa sare mchezo mmoja dhidi ya Young Africans. Anaingia kwenye mchezo wake wa 11 ukiwa ni mchezo wa 21 kwa upande wa Simba, ukiwa ni mchezo wa pili kwenye mzunguko wa pili wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini kwa mzunguko wa jumla ukiwa ni mchezo wa 21. Tukumbuke mchezo wake wa 20 aliweza kupigwa na JKT Tanzania. Na hali gani kuelekea katika pambano hili ambalo linaonekana moja kati ya pambano lenye mvuto kwa pande zote mbili? Nazungumzia Mtibwa Sugar ambao wamekuwa hawana matokeo mazuri kwa siku za hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na kupoteza michezo yao, ambako mwalimu amesikika akisema kama hakuna sababu, iwe ni hali ya uwanja, mvua, jua au waamuzi wa mchezo huu wa hii leo, hawapaswi kuwa na sababu. Ni ushindi pekee ndio tunahitaji na tuna kazi ya kuhakikisha Kisha hilo kocha mkuu Sven Vandenbroeck kuelekea kwenye mchezo huu wa hii leo saa 10 za jioni kunako uwanja wa Jamhuri Morogoro, wakialikwa na Mtibwa Sukari. Je, wataweza kuikata miwa ya walima miwa wenyewe? Nazungumzia Mtibwa Sukari, ama walima miwa watalinda vizuri kama ambavyo JKT Tanzania maafande walihakikisha kwamba kambi haivamiwi na mnyama Simba katika dimba la Uhuru jijini Dar es Salaam. Una nafasi ya kuweza kuiacha maoni yako kadiri utakavyoona inafaa kuendana na kile ambacho kimeendelea kuchukua nafasi katika taarifa zetu mbalimbali kwa zile ambazo zimeendelea kufanya vizuri zaidi. Kumbukwe Simba wenyewe wanaingia katika pambano hili wakiona kumbukumbu hiyo ya kufungwa mchezo huo, lakini wenyewe pia Mtibwa Sukari wanaingia kwenye pambano hili wakiwa na kumbukumbu mbaya ya kuweza kukumbuka kwamba wanaingia kwenye pambano hili wakiwa wanajua vyema kabisa kwamba walipoteza michezo mitatu mfululizo kwa siku za hivi karibuni, lakini pia wametoa sare mchezo mmoja, kwa hiyo wamekuwa hawako katika hali nzuri, lakini pia wanajua vizuri kwamba mbinu za Simba ni za aina gani kutokana na namna ambavyo imekuwa wakikabiliana nao, ikiwemo kwenye mchezo wa Kombe la Mapinduzi ambako katika fainali waliweza kushinda Mtibwa Sukari wakawachabanga Simba, na katika pambano hilo pia tukishuhudia moja kati ya burudani safi pale mji wa Pemba ambako ilikuwa ni katika dimba la Amani ambako Simba waliweza kushindwa kufurukuta mbele ya Mtibwa Sukari. Lakini hii leo sasa wanaingia katika pambano hili na tutaona itakuwa ni ama utakuwa ni mchezo wa aina gani. Klabu ya Simba inahitaji mamlaka kama ya Juventus pale Italia, Barcelona pale La Liga, Paris Saint-Germain pale Ufaransa na Manchester City pale England. Ni sawa hiyo imekaaje? Pengine Simba klabu ya Simba hawajajua kuwa VPL, yani Vodacom Premier League msimu huu imeongezeka mvuto, uwepo wa makocha wenye profile nzuri ya ushindani zaidi, Thierry Wanamungo Hitimana huyo, lakini Haruna wa KMC, Sioba wa Azam ambaye ameweza kushinda kocha bora wa mwezi Januari, like Luki wa Young Africans, Malale 50 Police Tanzania, wote ni makocha wakubwa wako njema kimbinu. Msimu huu tumeshuhudia timu zikibadili sana mfumo. Kagera pekee kacheza zaidi ya mifumo mitatu, 4-4-2, 4-1-4-1, 4-2-3-1. Kila timu inapambana isishuke daraja wala kucheza hatua za mtoano. Vita ni kubwa sana. Simba wanasahau kuwa 90% ya kikosi chao kimetumika sana. Wachezaji wao wana uchovu mkubwa sana, waliitwa ubingwa, walicheza robo finali ya CAF, walicheza mechi za timu ya taifa, wengine walicheza AFCON wakarudi direct wakaelekea kwenye pre-season, wengine nao wana uchovu. Lakini kocha Sven kwa kugundua hilo analazimika kufanya rotation, kuwapa nafasi wachezaji wengine ili waliochoka wapate kupumzika. Lakini nani anajali zaidi kumpa lawama zote kocha? Timu na mabeki wabovu kwa sasa. Kocha anajitahidi kujaza viungo wengi wacheze kupitia katikati, lakini kulinda pia back four na mchezaji ama mchezo kuhesabu pia, ila watu wanasema soka halivutii. Unasahau wakicheza kwa kufunga hawana beki imara. Simba wanasahau kuwa kocha huyo ana takwimu nzuri kuliko Aussems, ambako kwenye michezo 10 ya mwanzoni kashinda 8, sare 1, kapoteza 1, wakati Aussems alishinda 7, sare 2 na kupoteza 1. Hawajaachana sana, ila tayari hukumu imekuwa kwa upande wa Sven Ludwig Vandenbroeck. Hii timu inahitaji zaidi damu mpya na miguu mipya. Watakuwa ama watakuja na njaa ya mafanikio. Wachezaji wengi wana umri mkubwa, bila shaka walichovuna mwaka jana kinawatosha sana. Ni kazi kumpa homework yao na akaifanya kwa ufasaha. Real de Madrid baada ya msimu mitatu mafanikio ya Ulaya walianza kusuka timu upya nje wakiwa na kina Ronaldo. Waliandaa vijana na kuja na vitu vipya kwa ajili ya timu hiyo. Simba wanapaswa ianze kujiandaa na shida sio kocha wala hali ya kikosi kwa sasa. Ninachoamini umri wa soka ni miaka 22 hadi 27, huo ni wastani, ndio umri ambao njaa zaidi ya mafanikio kwa wachezaji wengi wa Simba waandamizi wapo juu ya umri huo, hata njaa ya mafanikio inakuwa ishapotea. Wanahitaji krimu mpya katika kuhakikisha kwamba wanasogeza gurudumu kuweza kuwafikisha pale ambako timu inahitaji, lakini pia uongozi unahitaji. Simba wametaka kutengeneza kikosi cha maana Chenye mapambano ya kufa au kupona, lazima wahakikishe kwamba wanarejesha nguvu katika hali hii. Moja kati ya pambano zuri ni pambano dhidi ya Mtibwa Sugar. Kumbukumbu nzuri za hawa wawili baada ya kukutana ni kwamba Simba aliweza kuambulia kipigo katika pambano la mwisho la fainali, na hapo Mtibwa Sugar akiibuka bingwa mpya wa Kombe la Mapinduzi. Lakini pia wanakutana mara baada ya timu zote hizi kupata majeraha, Simba akipigwa na JKT Tanzania, lakini pia ikumbukwe Young Africans alimpiga JKT, alimpiga Mtibwa Sugar. Mtibwa Sugar amepigwa michezo mitatu, ametoa sare, hana rekodi nzuri katika michezo yake minne takriban ya mwisho. Walau Simba amepoteza mmoja, mingine yote ameshinda hapo nyuma. Anaongoza kiupo kileleni akiwa na alama 50, ikiwa mara baada ya kukipiga kwenye mapambano 20. Anaenda kukipiga kwenye pambano lake la 21 dhidi ya Mtibwa Sugar. Lipi ambalo litakuwa na matokeo mazuri kwenye hili? JKT Tanzania na bana mbavu Simba kunako dimba la Uhuru, mwalimu anaingia katika vita. Je, watafanikiwa kukivuka kigingi hichi ambako kauli ya mwalimu ni kwamba iwe mvua iwe jua iwe waamuzi iwe hujuma, lakini matokeo ya ushindi ndio ambayo yanahitajika katika pambano hili. Hilo ndilo ambalo limekuwa gumzo na linalozungumzwa zaidi kupitia vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini kwetu Tanzania, na tunasubiri kuona aina ya pambano ambalo litakujia moja kwa moja live kupitia hapa Dream Online TV. Matangazo hayo ya moja kwa moja utayapata hapa, lakini pia utapata uchambuzi yakinifu kuhusiana na pambano hilo, matokeo na mengine mbali mbali.
Ni mchezo ambao utakuwa wa aina yake. Mtibwa pamoja na kufanya vibaya, tunakiri tumekuwa na matokeo mabaya toka turejee tukitoka kule visiwani Zanzibar. Michezo minne mitano ambayo tumeicheza tukiambulia pointi moja. Sio matokeo mazuri kwetu, ni matokeo ambayo yametuumiza sana mashabiki, uongozi mzima wa klabu ya soka Mtibwa Sugar. Hatujakata tamaa na matokeo ambayo tumeyapata. Tunafanya jitihada zote kuwarudisha vijana mchezoni. Tunafahamu tunacheza mechi muhimu, mechi ambayo ni ya kisasi. Simba watataka kuonyesha kwamba ilikuwa bahati mbaya walishindwa kulitwaa kombe la Mapinduzi pale visiwani Zanzibar. Imeuma kweli kweli kwa Simba, na atatoka huko vichakani kama Simba ambaye amejeruhiwa kutaka kuwavaa wakatamiwa, kuhakikisha kwamba analipiza kisasi. Naamini bado tunaamini kikosi kuwa bora, lakini kwa Simba huyu ambaye tulimchapa pale Amani Zanzibar, najua na maumivu, ametoka kupoteza dhidi ya Tanzania JKT uwanja jijini hapa Dar es Salaam. Nimekuwa shuhuda wakati Simba akiondoshwa akifungwa na JKT Tanzania. Naamini ametoka na kucha zimemchomoka, anataka kuwavaa wakatamiwa. Si tutawapeleka kwenye bloku za miwa, wasitegemee kwamba ushindi wataupata kirahisi. Matokeo ambayo tumeyapata michezo kadha yametuumiza, lakini hatutakubali raundi hii ya pili kufanya vibaya. Pamoja na tumeanza vibaya, tutaanza kupata pointi 3 kwa Simba.